Mungu apendelee mtu kama hili ambalo lina misuli, linajua kuwinda na kutafuta na kuleta na kuongeza na kujaza mali na wingi wa familia. Sio yule kijana anayekaa jikoni pembeni mwa mama. Mama, huo muhindi tayari ume. Kuna chochote mama? Shikamo mama. Kuna chochote? Yakobo alikuwa kijana chochote. Acha nikushangaza, kizazi tulicho nacho kina vijana wa namna hiyo, kijana chochote. Mama, kuna chochote? And even before I go any further, mnisikilize wazazi. Mlee vijana kama wanavyopaswa kulelewa. Sisi ni watoto wa kiume, msitulee kimayai mayai alo. Kama mtoto wa kiume mtuache tuonyeshe wanaume Mungu aliyoweka ndani yetu. Kama we ni binti, usikubali kuchumbiwa na kijana asiye na msuli. Mnanisikia nyinyi? Sio msuli wa gym, msuli wa kazi, wa kuchapa kazi. Akija kuchumbia mwambie nionyeshe ATM card unayo? Kama hana mwambie pita hivi, tafuta wenzio watakaokula kashata na ubuyu.
Powerful.
Mnanisikia nyinyi mabinti? Atafute wala kashata.
Saying it, Apostle.
Mwambie nionyeshe wewe unafanya nini. Si umeniona mimi ukavutiwa? Ulivyonikuta hivi nikikufuata wewe kijana chochote, maisha yangu yatapotea. Nipeleke nione shamba, nipeleke nione mifugo, nipeleke nione ofisi yako, nipeleke unafanya nini wewe town. Sasa hapo vijana wa kiume wanasema ametuanza, ndio kwanza tumeanza.
Aha.
Hapa kazi tu. Na kazi iendelee.
Sema Apostle. Amen.
You must be a man who knows how to work. Vijana wa kiume msiogope kutokwa jasho. Kutokwa jasho si ugonjwa, sio laana kama mnavyojua. Yesu alipotundikwa msalabani alifuta ile laana iliyotamkwa katika Eden, kwamba kijana au mtu anayetokwa jasho akiwa anajibidisha, huyu anastahili heshima.
Oh yes.
Ufike wakati useme kale kagari nakoendesha ni jasho yangu mwenyewe.
Oh yes.
Ile nyumba ninayokaa ni jasho langu mwenyewe.
Oh yes.
Ile biashara ninayoifanya ni jasho langu mwenyewe.
Aha. Oh yes.
Viatu nilivyovaa ni jasho langu mwenyewe.
Oh yes.
Mwambie kama umekaa karibu na kijana, mwambie uwe na vitu vilivyotokana na jasho lako mwenyewe.
Uwe na vitu vilivyotokana na jasho lako mwenyewe.
Sasa mrahisishie, mwambie usiwe kijana chochote.
Usisiwe kijana chochote.
Haya maneno nikiyaongea nikikutana na wadada ambao wanajiita single mother, mimi hilo neno nalichukia sana. Wanaona kama nawalemea na watwika mzigo kwa sababu analea katoto ka kiume. Kafundishe kuwa mwanaume. Mnanisikia wazazi?
Oh yes.
Kizazi kinapinda kwa sababu mnalea watoto kimayai mayai, kihuruma huruma. Ukimlea mtoto wako kihuruma huruma, itabidi Mungu ndiye amsaidie kupata maisha. Sasa Mungu asipomsaidia kupata maisha, atakuwa kibaka huyo, kwa sababu hajui kujishughulisha. Anataka vae smart, apige suti kama za Apostle wale. Wewe unajua mimi ninavyokesha. Waulize watu wa nyumbani kwangu. I work and I work mchana na usiku. Kwa hiyo ukiona nimetokezea useme ha, I connect, connect jasho.
Amen.
Ni kukuonyesha kwamba kama una connect, unapaswa kuconnect vitu vitakavyokupa maisha.
Oh yes sir.
Usikariri tu maisha kwa sababu mnamuona kwenye TV amepiga zile suti. Kama huwezi kujifunza kitu kwa mtu kama huyu, akili yako haina akili. Utaielewa ukiwa unaenda nyumbani.